Uwanjani Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii leo tunawatazama matajiri wa Chamazi Azam FC wakiwa nyumbani wakiwaalika Singida Black Stars kupeana mkono wa heri kabla ya kwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza Union, na tukaishuhudia Singida ikipoteza mbele ya Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba timu zote mbili zinaonekana kuwa na ari na uchu dhidi ya Singida Black Stars. Wao wametokea kule mkoani Singida, mchezo wa mwisho dhidi ya Nyuki wa Tabora. Salamullahi alaika bimarratin ukhra. Najaza mpira mzuri ndani kule sasa, Idi Suleiman Ali Dinado yuko na mali ndani ya kisanduku. Idi Nado anajichanganya bado, weka mkwaju ndani kule. Maridadi mnaona cheza ametacha Boniface Mnata. Kwenda kajiweka rehani Metacha. Alikuja akafanyiwa madhambi. Tazama namna ambavyo Idi Suleiman Ali alivyotengeneza mpango ule. Alimtikisa mtu akatikisika, akaujaza mpira wa Majalo Blanco akaucheza na utosi. Na Adolf anauchanja mpira upande wa pili huku sasa anakocheza Lusajo Lukaga Mwaikenda. Mimina mpira wa Majalo ndani kule namna gani? Ah! Tazama namna ambavyo ilipigwa cross akaipiga na kisigino. Walinzi watatu wakiwa wanamtazama wamesimama pale pale, mithili ya watu ambao walikuwa wamepigiliwa na misumari. Najaza kona nzuri. Babatiza tena mpira unakwenda nje kwa mara ya pili. Wanamzonga bado mwamuzi wakati. Ni dhahiri kwamba mpira ule ulikwenda ukaguswa, lakini huenda mwamuzi hakuona sawa sawa ama mwamuzi msaidizi. Baada ya kuchezwa na kichwa na Yoro Mamadou Diaby, mpira ulikwenda kugusa kwa Ibrahim Imoro kwenye ya Elvis Baranga Rupia. Rashid Taus hajaridhishwa na maamuzi ambayo amefanyika bila shaka. Acha kwa Imoro Ibrahim. Nyunyizo mpira wa Majalo, babatiza ule mpira tena bado ndani na kwa kule. Eka mkwaju namna gani Ayub Ruben Lianga. Ilitakiwa utulivu tu pale wa kiwango cha juu. Lakini utaisifu pia safu ya ulinzi namna ambavyo alikwenda kumnyima nafasi na uhuru wa kujimwaya mwaya, na ndio maana akafanya kile ambacho Manyama Manuel Keyekeh, kwa maana ya Emmanuel Kwame Keyekeh fanya. Na hapa ndipo ambapo mwamuzi ametafsiri kwamba ni madhambi, alikwenda akang'oa stendi zile. Pascal Gaudence Msindo yuko na mali bado, Pascal ananyunyiza mpira wa Majalo ndani, anaucheza maridadi mno tena bado. Nado namna gani Idi Suleiman Ali Dinaldo. Idi Suleiman Ali angetulia, pengine hadithi ingelikuwa imebadilika. Sivyo bahati, utulivu tu unakosekana, lakini kama angelikuwa mtulivu zaidi ya hivi alivyotulia, huenda hadithi. James Akaminko Jakabola. James kwenda kucheza nje ule kule sasa kwa James Akaminko, anamtikisa mtu anakataa. Elvis Baranga Rupia weka ndani, 1 2 3, jaribu kutengeneza ule mpango sasa. Oh! Maridadi mno anakaa Yoro Mamadou Diaby kwenda ku, lakini utawasifu walinzi walisimama imara sana. Tayari wamesharusha upesi upesi. Naona Faisal pasi moja matata kutambariza. Lusajo Mwaikenda jaza mtungi ndani kule sasa. Idi Suleiman amechelewa bado. Nado Idi Suleiman Ali nyunyiza ndani kwa Faisal, kadhi ya masana. Zanzibar Finest jaza ndani, cheza na utosi ule mpira anakwenda na umeza moja kwa moja. Anatikiswa mtu hapa na Pascal Gaudence Msindo, mwamuzi anasema uchezo mpira mnao nyie. Naldo piga kofi ndani. Faisal! Feisal Salum Abdallah Feitoto, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba, akiamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Idi Suleiman Ali Dinaldo alipiga kofi ile kibao kata Zanzibar Finest, hakuwa na ajizi, akaenda kusukumiza tu mpira ule kwenye kamba moja kwa moja, na mpira ule unakwenda kucheza kwenye net. Ukimwacha amelala baho. Mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, imemiminwa ndani na kataa maridadi mno Yoro Mamadou Diaby, lakini hata hivyo bado kombora la masafa marefu tena unakataliwa. Cheza James Akaminko Jakabola. Singida Black Stars kuweza kusawazisha bao ambalo wametanguliwa. Mwamuzi anasema ni madhambi yale yamefanyika.
Thabiti Maniamba kati Yoro Mamadou Diaby anasema amejirusha. Thabiti Maniamba anasema ni madhambi yale nje ya 18. Lianga. Lianga inakula chuma inarudi dimbani ile. Na anautoa Yoro Mamadou Diaby na anautoa Yeison Fuentes Mendoza. Sasa akianza dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Hujambo na karibu tena, karibu tuhitimishe dakika 45 za kipindi cha pili. Amefanywa madhambi Adolf Mtasingwa Bitegeko ndo ambaye kwamba anatajwa aliyefanya madhambi, akiyafanya madhambi kwa Anthony Trabi, na mwamuzi ameweka pale, utakuwa ni mpira wa faida, watakaonufaika ni Singida Black Stars. Kweli kweli. Msindo Pascal Gaudence amenyunyiza ndani, Blanco ameguswa mlinda mlango, mwamuzi anasema ni mpira wa faida na utachezwa kuelekezwa katika lango la matajiri wa Chamazi. Junior Konso. Angalia Pascal Gaudence Msindo alichokifanya, alikwenda kaunyunyiza mpira ule ndani, sivyo bahati aliguswa, ametacha Boniface Mnata katika eneo lake la kujimwaya mwaya. Mpira ule uko ndani ya dimba, Andy Coffey anamimina ndani, nafasi nyingine sasa, baada ya Babatiza tena jaribu kucheza Babatiza, mpira unakaa vizuri sana. Yeison Fuentes Mendoza tunapambana tena. Andy Coffey ametambuka msito wa wachezaji wawili, Coffey na Mali. Andy Coffey jaza ndani ule mpira, oh, namna gani anakwenda na ucheza mpira ambao anaupaza juu ya lango. Emmanuel Kwame Keyekeh. Azam tayari wako na mpira tena, unawekwa mpira ndani kule sasa kwa Idi Selemani Ali, piga kofi maridadi mno. Junior Blanco bado, Blanco! Matajiri wa Chamazi wanaandika bao la pili, akiamsha shangwe na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza, akiandika bao la pili kwa Azam FC. Idi Naldo alifanya kama ambavyo alifanya katika bao la kwanza, alipiga kofi ule mpira. Safari hii unamkuta Blanco, ya kwanza ikakataa, akaifinya utamu kweli kweli. Ya pili anaweka kubaya kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Azam 2 Singida Black Stars bado wana njenje mduara tena. Azam, Idi Suleiman Ali Naldo, huyu ndiye msababishaji wa matatizo. Faisal Toto namna gani? Faisal Salum, Jibril Sila, Jibril Sila inakula chuma, inarudi tena uwanjani, mpira unakwenda. Kwa bahati ile ni kama Israel na roho ya mtu. Jibril Sila alitandika ile ikala nginja, ikarudi uwanjani, alafu ikatoka tena nje ya uwanja. Hey, Pascal Gaudence Msindo Musa anasema kuna madhambi hapo na mpira uchezwe. Wakijaribu kuondoka wao sasa, Josephat Bada kwenda kulala manuari, anaokosa mpira ule, Bada na Mali. Josephat weka ndani, nafasi Rupia! Elvis Baranga Rupia, nilikwambia miongoni mwa washambuliaji hatari kweli kweli, anaukomisha mpira ule kwenye kamba mbali kweli kweli kule ambapo anashindwa kufika Mohamed Mustafa. Mpira ule unakwenda kukaa kwenye neti. Azam wafanye kazi tena. Ni bao la kwanza kwa upande wa Singida Black Stars, mabao 2-1. Tazama namna ambavyo wao walipoka mpira ikatengenezwa maridadi mno. Josephat Arthur Bada akamkokota Yeison Fuentes Mendoza akashindwa kucheza mpira ule, na ikapigwa pasi kwa Elvis Baranga Rupia, hakuwa amelitazama lango. Mohamed Damaro Kamara, Lianga anachelewa, Bada na iko ndani, mpira mrefu sana ule ambao unakwenda nje. Mwamuzi anasema ni mpira wa faida. Kama angalia namna ambavyo aliuokota ule mpira, naweza kusema hivyo. Andy Coffey na anakwenda kuutenga ule mpira na kuucheza Mohamed Mustafa Mohamed.
Muhammad Mustafa Muhammad. Thabit Maniamba anamuona Muhammad Mustafa kwamba anapoteza poteza wakati, kwenda kutoa kadi ya njano, kwenda kutoa kadi ya njano kwa Jason Fuentes Mendoza. Hataki maskhara hata kidogo. Ametoa kadi mbili za njano, maana yake akitoa kadi kwa Muhammad Mustafa. Simama imara Edward Charles Manyama na ameenda kucheza ule mpira. Faisal Salum Abdallah Feitoto naye anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Uwanja wa Al Hassan Mwinyi Tabora, mchezo wao ambao ulimalizika kwa mabao 2-2. Amesukumwa dhahiri, lakini Thabit Maniamba ameimeza firimbi bila shaka. Naam, anaweka mali pembeni kule taratibu, yuko anajipanga sasa. Mohamed Damaro kama anapiga mpira mrefu ndani kule, 1 2 3, anakunja mpira ule sasa. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni kona. Mwamuzi Thabiti Maniamba anasema ni kona. Kimtafuta Failasufi, anazunguka Faisal kutaka ule mpira, lakini Anthony Trabi, Faisal pamoja na Anthony Trabi. Hapa ndipo ambapo purukushani ilianza. Hakumfanya chochote lakini alikuwa anamtikisa tu. Sasa mtazame Anthony Trabi. Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Azam Complex Chamazi.